Kwa maana zamani wazee walikuwa wanafuga sana. Leo hii wewe thubutu hata kufuga kuku nyumbani kwako, hata mbuzi, watakufa kama vile hawana akili vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mmeliona vizuri hilo kufuli? Hilo kufuli linafanya mambo 36. Nikianza kuinua hapa watu ambao mtakuta wana makufuli kwenye miili yao, sehemu mbalimbali ya viungo, utashangaa. Huyo unamkuta anakuwa ni binadamu anayeishi kikawaida, lakini maisha atakayoishi ni ya shida mpaka siku anaingia kaburini. Wewe uliye mahali hapa ambaye Mungu amekuleta, neema hii itaambatana na wewe na unakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Lolote la kuzimu lililokuwa limefunga maisha yako, Bwana Yesu anakwenda kulifungua kuanzia leo. Na dunia nzima ukinipeleka, Mungu alishanionyesha, ananiambia mti huo unafanya hiki, huo unafanya hiki, huo una hiki, huo una hiki, huo una hiki. Ndio maana kuna watu kama wao mnakumbuka hapa, huwa anaonyesha mpaka aina ya mti ambao umepandwa eneo fulani na umefanya nini kwenye maisha. Hiyo kazi yake ni kuua huduma. Huduma yoyote ile iliyomo ndani mwako. Jina lako likipelekwa hapo, basi ujue kabisa kwamba hiyo huduma kwako imekufa. Iwe ni huduma ya biashara, iwe ni huduma kwamba unakwenda kuwa mwanajeshi, iwe ni huduma ya kanisa, iwe ni huduma ya kuwa mfanyabiashara, sababu hizo zote ni huduma. Jina lako likipelekwa pale, wewe sahau. Hiki ni kitu cha kuua huduma kanisa. Hapa hata kama una huduma kiasi gani, kwa unavyoona makanisa yanasambaratika, makanisa yanafanya nini? Unaanza huduma vizuri, baadaye na unaharibika kabisa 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 kabisa. Wakitaka tu wanakuja kukusemezea hapa hivi. Hiyo mnakumbuka niliwaambia kwamba juu ya miti wanaweka vifaa vyao vya mawasiliano. Wangapi wanakumbuka vizuri? Hiki kikiwekwa chochote kile, hata hiki tunachokiongea hapa wanasikia. Ndio maana mchawi huwezi kumteta, huwezi ukamteta mchawi. Kwa hiyo kulikuwa na kaburi la mstatili hivi, alafu kulikuwa na kaburi la duara, ambapo makaburi hayo yote yako pale chini ya mti. Ndio. Na kaburi la mstatili ni kaburi ambalo ukishawekwa juu yake, maana yake kwamba wewe unakuwa ni mtu wa magonjwa na kufa. Lakini kaburi la duara ni kaburi ambalo kazi yake ni kwa ajili ya kutengeneza mateso. Kama ni umaskini, utakuwa na umaskini mpaka unazeeka. Kama ni magonjwa, unakuwa na magonjwa yale ambayo hayaponi. Umeelewa? Kwa ukiweka pia la mstatili hivi la pembe nne, jua kwamba wewe utaishi, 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 utaumwa, utaumwa, utakufa. Ila kaburi la duara unakuwa ni mtu ambaye unakuwa unakabiliwa na mambo magumu magumu, matatizo makubwa makubwa, lakini kufa haufi. Ila cha Mungu unakiona. Ukitaka advertise tukuonyeshe mahala mti ulipo uende, alafu kesho kama hatutakukuta hospitali watakuwa wamekuleta hapa kuombewa. Sehemu yoyote ile ambapo kuna mti, wao wanaweka madhabahu yao, kwa sababu ninyi mnakuwa mnaona ni jambo la kawaida tu, ni mti wa kawaida wa kivuli, lakini wao wanakuwa wameweka vitu vyao. Kwa hiyo haijalishi ni shule, haijalishi ni kanisa, haijalishi ni msikiti. Hapa Dar es Salaam kuna makanisa 9 ambayo katika hayo makanisa Kuna miti ambayo ni mikubwa, lakini ile inatumika kwa ajili ya kazi zingine, na watumishi walioko pale hawajui. Usiku madarasa ya shule yanakuwa yanatumika kwa kazi zingine. Ndio maana baadhi ya shule huwa wakienda wanakuta kuna mabaki ya chakula, lakini kwa sababu wanaofagia wanakuta ni watoto wadogo, huwa hawaoni na yaani huwa hawasemi chochote. Nadhani hata hapa nyinyi kuna watu wakati wangali wadogo walienda shuleni wakakuta kuna ugali, kuna ubwabwa, kuna nyama. Wangapi hapa wapo wainue mikono? Sasa siku moja nitakuja kuwafundisha. Shule ni eneo kubwa sana ambalo baraka zinakwenda kuchukuliwa, kwa sababu wapo watu wenye vipaji, karama na neema za kila aina. Amen. Kwa hiyo ukiacha madhabahu za kawaida, madhabahu zingine ambazo zinatumika sana kufanyia kazi ni katika maeneo ambayo kuna madarasa ya wanafunzi. Pita nywele zinasisimka, huo ni mti maalum ambao unakuwa ni mahala ambapo majini wanakuwa wanaishi. Na ukipita ukiona nywele zinasisimka, lazima utasikia kuna upepo. Unapita upepo fulani hivi wa baridi. Hakuna jini mzuri, majini wote ni wabaya, lakini kuna faida za muda ambazo mtu anaweza kuzipata kutokana na jini. Sababu jini anaweza kuletea pesa, jini anaweza kuletea chakula, jini anaweza kununulia gari, jini anaweza kuletea watoto kama uzai, jini anaweza kuletea mke kama una mke, jini anaweza kufanyia chochote unachokihitaji. Lakini kile kitu anachokufanyia usikosee masharti, na kabla ya kufa kifo cha kawaida lazima wao kwanza watoke. Unarudi katika ile hali ya kawaida, unaanza kukabiliana na maisha yako ya kawaida. Na wakitoka ghafla, chochote kile ulichokuwa nacho basi hakiwezi tena kugawika wala kutumiwa na watu uliowaacha wala ndugu zako kukirithi. Lazima vile vitu vitaharibika vyote. Lakini ufalme wa Mungu, utawala wake, mali zake ni za kurithi kutoka kizazi hadi kizazi. Unaomba sana, unatoa sadaka sana. Hebu tujaribu sasa kuona Mungu anatupa njia gani nyingine ambayo itatufanya tuishi maisha yenye neema na maisha ya mafanikio. Katika maisha hauwezi ukatumia mbinu ya aina hii. Ukiona huku umeshindwa, lazima Mungu alete mtu mwingine ambaye anakuja na mbinu nyingine. Ndio maana pale aliposhindwa Musa, Yoshua alikuja akafanya wana wa Israeli wakavuka wakafika ng'ambo. Akina mzee Kulola wamefanya ya kwao, wokovu umekuwepo. Sisi sasa Mungu ametuleta na roho wa maarifa. Mimi ni nabii ambaye Mungu amenileta na roho wa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia hii kamba ikichemshwa, hii kamba ikichemshwa hii, mwanamke hawezi kushika mimba mpaka anakufa. Kwa hiyo inafungwa kuanzia hapa hapa, alafu inazungushwa kwenye mwili wake mpaka chini kwenye mguu, alafu yale maji ambayo ilikuwa imewekwa ndani ndo wanamwagia. Huyo tembeza sehemu yoyote, hatapata ujauzito mpaka kufa kwake. Hii kamba pia ukifunga kwenye mikono tu, kwenye mikono tu, duniani utafanikiwa kitu hiki, kupata hela ya kula.
Wewe unakuwa ni mtu ambaye mafanikio yako unapata hela ya kula ili usife, unapata hela ya kuvaa tu. Ujue kuna mtu hapa anakaribia miaka 60 hajawahi kushika milioni 1. Ujue kuna mtu anakaribia miaka 60 hajawahi kushika milioni 10. Anaisikia tu, lakini ni haki yake kuipata, lakini haipati. Kamba hii unayoiona, hii kamba ina matumizi 99 ya kuharibu maisha ya binadamu. 99. Hii kamba ikipitishwa kwenye moto ikipitishwa mbele yako hivi, utaumwa macho na hutatibiwa sehemu yoyote. Hii kamba uchovu wake ikiwekwa kwenye moto, wakija wakigusisha kwenye sikio lako, wewe masikio yanaziba. Hii kamba wakikuchapa kwenye pua, wewe unakuwa unatoka damu za pua. Hii kamba wakuiweka kwenye mgongo kuanzia hapa mpaka hapa katikati, unatokwa na ugonjwa wa bawasiri. Hii kamba ina vitu 90 na ngapi? 9. Hii kamba wenyewe wenye nayo wenyewe wakichukua, wakifika wakiitandika hivi barabarani hivi, kama gari yako itatoka huko, ukija ukikaribia, unakuwa unaona kuna gari nyingine iko mbele yako, na itainuka, itageuka, itakuwa gari, na mtapata ajali, na utajua kwamba tumepata ajali na gari nyingine namba fulani, lakini kumbe ile sio gari, ni kamba hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kamba pia ikichukuliwa, hii kamba ikipelekwa kwenye kaburi, alafu ikitolewa, ikienda ikiwekwa kwenye mlango wa biashara, wateja hawaji, lile eneo lote linakuwa linanuka, hawakanyagi kabisa. Ndio maana watu huwa wanaanzisha biashara zao zinakuwa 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 zinakuwa, alafu baadaye anaona tu watu wanakata ghafla pap. Na ndio maana wanaofilisika ni wengi, wanaopata mikopo benki ni wengi sana, lakini wanaoitumia kwa faida ni wachache. Maana wengine wanakuambia bwana, ukimshika Mungu mshike Mungu, lakini vinginevyo nenda kwa waganga. Wao wanamaanisha jinsi ya kuzuia vitu vya namna hiyo. Kuna swali? Swali kabla tujaendelea. Wote mnakiona hicho kitasa vizuri? Mnakiona vizuri? Amen. Hiki kitasa ndicho kinachotumika kufanya familia kuwa maskini. Hiki kitasa ndio kinachotumika kufanya ukoo kuwa maskini. Hiki kitasa ndicho kinachotumika kutengeneza migogoro ndani ya nyumba. Hiki hapa. Yaani kwenye ule mti kuna vitu vya aina zote. Nadhani hata ninyi wenyewe mnaona kwamba kimegongelewa pale siku nyingi sana. Si mnaona? Si mnaona mpaka kutu? Si cha mwaka huu wala cha mwaka juzi. Ni cha siku nyingi sana. Sasa ndugu yangu, hivi tutaenda vingi kuviangalia kwenye semina na kuhakikisha kwamba tunashughulika na kimoja baada ya kimoja. Hiki wakikuingiza hapa 18 hapa, wewe hangaika, kitu kinachoitwa kuwa tajiri sahau katika maisha yako. Kitu kinachoitwa mafanikio sahau katika maisha yako. Tujitahidi sana tutakapoanza semina ambazo zinakwenda semina na maombi kwa ajili ya hivi vitu, Yesu asifiwe sana. Tumshangilie Yesu. Ikifungwa kamba hapa, kinakuja kinapitisha kitu hapa, kikining'inizwa hapa, huyo mtu lazima atajinyonga. Hiyo unayoiona hii, haya mafundo haya, unaona hii, hizi ni ilizi hizi, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, inakuja mpaka hii huku, mpaka hii huku, mpaka hii inakuja kuishia hapa. Kwa hiyo haya kuanzia hapa mpaka hapa lazima yafike 17. Haya mafundo lazima yafike mafundo 17. Ukifungwa haya mafundo 17 haya, ni chochote kile ambacho utatamkiwa kitokee katika maisha yako. Kwa hiyo hapa kila moja linakuwa ni mwaka. Wakisema utakufa ndani ya mwaka mmoja, utakufa ndani ya mwaka mmoja. Wakisema utakufa ndani ya miaka miwili, utakufa ndani ya miaka miwili. Kama ni utajiri, wakisema kwamba utachukua utajiri wa mwaka mmoja, utakuwa tajiri wa mwaka mmoja. Wakisema utakuwa tajiri kwa miaka 5, kweli utakuwa tajiri kwa miaka 5. Kwa hiyo kila moja, kila fundo moja hapa lina maana yake. Ndio maana unaona mafundo haya hayafiki mwisho, hayaendi mpaka kule juu na wala hayaendi mpaka huku chini. Maana yake ni kwamba mtu yeyote anayefungwa au anayenuiziwa hapa, mambo yake yataishiwa katikati. Kwa hiyo unaona kuna kingine hiki hapa nacho kina kazi yake. Unaona hiki kimebebeshwa. Si unakiona? Hiki kimebebeshwa kitu hiki. Hiki kitu unachoona kilichobebeshwa hiki. Hiki ndo unaona mtu anauma yale magonjwa ya mgongoni. Yale manundu ya mgongoni, huyo mtu hakui. Sijui kama mnayafahamu. Naamini utakuwa unayafahamu. Kwa hiyo hiki unachokiona hiki mtu mara nyingi anabebeshwa angali mtoto mdogo. Kwa hiyo wakija tu wakichukua hapa, wanakwenda wanamwekea hivi mgongoni. Ndio maana unaona hiki ni cha kubebesha na hiki hapa ni cha kubebesha. Kwa hiyo vyote hivi vinakuwa vina maana. Mtu anayebebeshwa hiki ana maana nyingine na mtu anayebebeshwa hiki pia ana maana nyingine. Hii hapa unayoiona hii ina kazi yake. Hii unayoiona hii hapa ni kwa ajili ya wale watu ambao wanapika vyakula vya kuuza kama vile vitumbua, chapati, kalimati, sijui nini. Hiki yakichukuliwa yale mafuta yako yakija yakidondoshwa hapa, wewe ujue kabisa kwamba vyakula vyako tena haviuziki hapa. Kwa hiyo ndio naona watu wengi kama kina mama ntilie, wafanyabiashara, watu wanaofungua migahawa, watu wenye mahoteli makubwa, unaona hotelini kwake watu hawaagizi chakula, unaona kwenye mgahawa watu hawanunui chakula, unaona kama anauza maandazi, maandazi hayaishi, kama anapika chapati, chapati haziishi. Ni hiki hapa. Hiki unachokiona hiki, wamechukua ule mwiko ule, unasema ni nini ile?
Upawa.
Upawa, ule upawa ndo wanakuja wanaulinganisha sasa, wanauweka hapa. Kwa hiyo hii inakuwa iko tayari. Wakati mwingine wanakwenda tu wanachukua kama ni mchanga wako wewe ambaye wamekusudia, wanakuja tu wanaweka hapa ule mchanga. Kama ni mchanga wa hoteli, wanakuja wanaweka hapa ule mchanga wa hoteli. Kama ni jina lako, wanakuja wanalisemesha hapa. Basi wewe hiyo biashara kama ilikuwa ni biashara ya kupika vitu au kulisha vyakula, basi inakufa. Kwa kila kitu unachokiona hiki hapa kina maana yake. Hiki unachokiona hiki ni ufunguo huu. Unaona? Hiki ni ufunguo. Kwa hiyo hiki kama ni mtu ambaye umeajiriwa kwenye ofisi, utaibiwa pesa. Lakini pia hiki hapa maana yake nyingine, kama ni mtu ambaye una biashara, una duka, una biashara aina yote ile, una duka, una hoteli, una kitu chochote kile, hata ukifunga kiasi gani, jini akija, akishatokea hapa, akifika tu leo mlango unafunguka, anaingia ndani, anachukua kile anachotaka. Ndio anatumia hiki hapa. Vyote hivi unavyoona hivi vina maana yake. Vingine naamini nitaelezea siku nyingine. Hiki kina maana yake. Hiki kina maana yake kubwa sana. Hiki bwana, ukitengenezewa hiki unachokiona hiki, utazaa watoto hata kama ni 100, lakini wote watakuwa mataira tu. Unaona hii kamba hii? Hii kamba imezunguka.
Unaona hii inazunguka hapa, imeishia hapa, lakini inatakiwa izunguke. Ni hii hapa inatakiwa izunguke, ije kate, ije hadi huku. Unaona hii huku,
Mm, mm,
unaona hii huku inatakiwa ikate hivi.
mm,
Kwa hiyo wakija wanaiunganisha, wanakuja na kipande kingine wanaunganisha, inapita hivi. Sasa hili ni tawi ambalo limefia njiani.
mm, mm,
Kwa kufunga hivi hapa, ni binadamu yeyote yule ambaye sasa anafungwa humu, anawekewa humu alama, chochote anachokifanya katika maisha yake kinakufa.
mm,
Kitaanza vizuri, kitakuwa vizuri, kama ni biashara itakwenda vizuri, kama ni shule umeanzisha itakuwa vizuri sana, kama ni ofisi umeianzisha sehemu fulani itakuwa vizuri sana, kama ni hospitali umeianzisha itakuwa vizuri sana, kama ni ndoa yenu itakuwa vizuri sana. Lakini baadaye, kama jinsi ambavyo hili tawi lilivyokufa, ili tawi lilivyoishia njiani, ndivyo jinsi ambavyo na kile kitu ulichokuwa unakifanya na chenyewe pia kitaishia njiani. Kwa hiyo wakati mwingine unapoona katika mti tawi limekuwa alafu limekuja limekatiwa njiani, linakuwa lina maana yake kutokana na vitu ambavyo viko nyuma yake. Unaona hiki kina maana yake. Tena hiki kina maana nyingi, kina kazi nyingi sana hiki. Hiki kina kazi zaidi ya 10. Hiki hapa. Lakini ni kimoja tu. Hiki hapa, hiki unachokiona hapa hiki ni kwa ajili ya kitu ambacho mtu unaweza ukala samaki au ukala nyama, akaja akakukwama hapa. Anaweza akakukwama hapa au akaja akakwama hapa kifuani. Kwa hiyo anakuwa atoki, kama ni nyama inakuwa haitoki, kama ni dagaa watoki, kama ni samaki mfupa unakuwa hautoki. Kitu ambacho kinatengenezwa ni hiki hapa. Lakini pia hiki kinaweza kikageuzwa, kikigeuzwa hiki kikiingia tumboni, ina maana kwamba wewe unakuwa unasikia kitu kinakuangua tumboni. Kinaweza kikakuangua kifuani mpaka tumboni, au kikakuangua huku kinakuja hivi, au kikakuangua huku kinakuja hivi. Na mtu aliyetengeneza kitu cha namna hii achukui muda mrefu sana bila kufa. Kwa hiyo na vingine vingi tu ambavyo tutavielezea. Vyote hivi tunavyoona hivi vina kazi zake. Kama unavyokiona kinakuja hivi, kinapita hivi, kina kingine kidogo ambacho kina kisupport. Unaona hiki, hiki ni cha hiki, hiki ni cha hiki. Lakini vyote vimekuja kuungwa hapa. Vyote vimekuja kuungwa hapa, vina maana yake. Hiki pia kina maana yake. Hiki unachokiona hiki kina maana yake. Tunaona hili ni chujio, chujio la chai.
mm, mm,
Kwa hiyo linatumika mara nyingi kutengenezea sumu ya wale watu ambao wanawekewa sumu kwenye chai. Ndio hili hapa. Vyote hivi unavyoviona ndugu yangu vina kazi maalum. Hii unayoiona hapa, hii ina kazi maalum, na ukiangalia utaona ina vitambaa vya tofauti. Utaona ina vitambaa vya tofauti kuanzia hapa kurudi mpaka hapa. Hii ni sanda, lakini sanda hizi zimegawanyika.
mm.
Kuanzia hapa mpaka hapa ni sanda ya mtu ambaye amefia majini. Kuanzia hapa mpaka hapa ni sanda ya mtu ambaye amefia kwenye kwa ajali. Kuanzia hapa mpaka hapa ni sanda ya mtu ambaye amekufa kwa kujinyonga. Kuanzia hapa mpaka hapa ni sanda ya mtu ambaye amekufa kawaida. Kwa hiyo hii yote hapa ina kazi yake, lakini kutoka hapa tena kuja hapa ni sanda nyingine, na kutoka hapa kuja hapa ni sanda nyingine. Ndio maana unaona vyote kwa pamoja vinakuja vinagongelewa na hiki kitu hapa, ambako hiki ndo kina maana kubwa sana, sababu hiki ndo kinachoua. Lakini hivi vingine huku vinaeleza utakufa kifo cha namna gani. Kwa hiyo haya yote hayo unayoyaona haya yana maana yake. Yote haya yana maana yake, tutaendelea na somo siku nyingine. Haya unayoyaona haya yana maana yake, tutaendelea na somo siku nyingine. Mungu akubariki. Ndio maana Biblia ikasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu hajawahi kusema kwamba watu wake wanaangamia kwa kukosa elimu ya chuo kikuu, kwa kukosa kujua Kiingereza, kwa kukosa kujua Kifaransa, kwa kukosa ajira. Mungu hajasema hivyo. Mungu amesema watu wanaangamia kwa kukosa kujua maarifa.
Yale usiyoyajua ndiyo yanayoweza kuteketeza na pia ndiyo yanayoweza kupatia faida. Kwa hiyo unapoona mambo mengi yanatendeka ambayo yanawafanya binadamu wanaangamia sana, ujue kabisa kwamba yana chanzo chake, yana muhimili wake, yana eneo maalum ambako yanakuwa yanafanyika. Kwa hiyo tuonane siku nyingine tena ambapo Mwenyezi Mungu akizidi kutupa kibali, taendelea kukuelezea mambo kama haya, hasa karibu Soja Mega One Church lililopo Nyantila, eneo la Kitunda, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam, kwa Nabii Nyakia. Unaweza pia ukanipata kwa kunipigia namba yangu ya simu 0717 059985 au 0655 32 00 00, na unaweza ukaja ukapata huduma ya jinsi ambavyo sasa Mungu anaweza akaonyesha nini kupitia mimi nabii wake, ambavyo unaweza ukafunguliwa kutoka katika vitu vya namna hii. Ndio maana watu wana magonjwa ya figo, watu wana magonjwa ya moyo, watu wana magonjwa ya kongosho, watu wana magonjwa ambayo mengine hayatibiki, wana magonjwa ya HIV, lakini yale yote unaweza ukawa unadhani kwamba ni magonjwa ya kawaida, kumbe yana chanzo chake. Mungu akubariki sana na kutakia maisha mema, na Roho Mtakatifu aliye ndani mwangu aambatane na wewe na akupe neema ya uponyaji, akupe baraka, akupe uzima, akufungue katika vifungo vyote ulivyokuwa umefungwa, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.